Chome, mchezo umemalizika hapa, Yanga ameshinda magoli 4-1, lakini naona story siku ya leo imegeuka. Tumzungumzie Andy Bob wa Boyeli, mshambuliaji ambaye nimeona amekuwa amesemwa kwa muda mrefu sana, hatimaye wanasema Mungu sio mimi wala sio wewe, na leo amefunga Boyeli.
Kwa hiyo Yanga kushinda ni kawaida. Tuachane na story ya ushindi wa Yanga, tuje kwenye ushindi wa Boyeli.
Na tuanze kwanza kwenye ushindi.
Boyeli unapomzungumzia Andy Bob wa Boyeli ni aina ya forward ambaye nafasi goli, nafasi goli. Mimi nadhani Yanga wangeendelea kumwamini angewasaidia kwa sababu Dube anakosa sana goli. Dube anakosa. Na kiukweli maamuzi aliyofanya leo kocha kumtoa Dube na kumuingiza Andy Boyeli, kumuingiza Celestine Ecua, unaona kabisa mpira umebadilika na umepata hayo magoli. Lakini ukimzungumzia Boyeli anatimiza majukumu yake. Forward kazi yake ndiyo ile kwamba ukipata nafasi unafunga. Boyeli ana nguvu. Umeelewa? Boyeli ni mrefu, Boyeli ana skills. Nadhani huyu kocha kama atamuamini, kwa sababu Boyeli ashatengeneza confidence. Unajua ukifunga unaongeza confidence. Nadhani mechi ijayo anaweza akafanya bora na vizuri zaidi. Tofauti ya Dube na Boyeli ni kushambulia ile zone ya mpinzani. Dube anashambulia vizuri sana. Anachokosa Dube ni skills tu ya kufunga. Lakini Dube yuko vizuri sana kwenye kushambulia box na kukaa position nzuri. Ila kwa Yanga inavyocheza ya sasa hivi, kwa mpira anavyouona, draft linavyopigwa, mechi ijayo aanze Boyeli, mechi inayofuata aanze Boyeli, mechi inayofuata aanze Boyeli, kwa sababu Yanga anafika kwenye box la mpinzani. Max anaingia, Pacome anaingia, unakuja kumuona Ecua anaingia, Chikola anaingia. Walikuwa wanahitaji forward mwenye kusimama pale mipira imkute. Na Boyeli ameonyesha na huo uwezo. Kwa hiyo nadhani Yanga ni wakati tu wa kumwamini Boyeli na kumpumzisha Prince Dube, maisha yakaendelea.
Mimi swali langu binafsi, miongoni mwa washambuliaji wa kigeni kwenye ligi yetu pia yupo Steven Desse Mukwala. Wewe kwa upande wako Mukwala na Boyeli kwenye timu yako?
Mukwala hajaanza kufeli msimu huu, toka msimu wa mwaka jana. Na kwenye orodha ya wachezaji ambao Fadlu alisema waachwe ni Mukwala. Sema shida ilikuja wapi? Ilikuwa ngumu kuacha washambuliaji wote kwa wakati mmoja kwa sababu unaweza kuleta wengine, mazingira ya ligi ya kabuma. Steven Desse Mukwala huwezi kumfanisha na Boyeli kwa sababu mpira numbers. Boyeli ana goli 2, Mukwala ana ngapi?
Hapo tunakusikiza kwa umakini
Umeelewa? Steven Desse Mukwala mimi nadhani anapata namba kwa ajili tu ya mkataba aliosaini, kwamba hawa wachezaji wengi wa kigeni wana asili ya kulinda, kwamba mchezaji wa kigeni lazima aanze, lazima aanze, lazima aanze, lazima aanze. Lakini kwa quality yake na Simba hapaswi kucheza Simba. Mchezaji wa kawaida sana.
kwamba Mukwala huwezi kumfananisha na Boyeli.
Hapana, Boyeli si unaona anafunga blaza. Forward kazi yako ni kufunga. Mukwala ni Dube aliyechangamka. Yaani ukiangalia Mukwala anavyocheza, mikimbio yake kushambulia box afa anakosa. Na Dube ni sawa, wana mikimbio mizuri lakini finishing ndo bado kikwazo. Na mimi nadhani ugonjwa kama forward ndo anao, kuutibu ni kazi. Dube amekosa confidence. Na confidence iko kwa wachungaji na waganga wa kienyeji. Kama Dube aamini waganga, arudi kwa mchungaji akapate maombi. Si yupo Seguye, sijui Seguye yule alimpaka mafuta.
Nicolas Suguye.
Suguye aende akapakwe mafuta.
Sasa kila msimu atakuwa anapakwa mafuta.
Sasa utafanyaje? Kwa sababu Dube anakosa magoli ya wazi. Yaani Dube unamtetea hadi unachoka. Ushaelewa? Kwa kiwango chake timu anaocheza, venye anavyozidi kukosa nafasi. Akiingia Boyeli anaonesha kitu. Ipo siku Dube tutamsahau kwenye mpira wa Tanzania. Dube tutamsahau kabisa kwa sababu Boyeli ameonyesha nafasi mbili alizopata, goli mbili. Ni aina ya mshambuliaji ambaye ukiwa naye kwenye timu yako lazima ujivunie. Yanga anaenda kwenye mashindano makubwa, CAF Champions League, yuko kwenye grupu gumu. Umeelewa? Ni aina za timu ambazo hazikupi nafasi tatu kwenye mechi. Inabidi uwe na mshambuliaji ambaye nafasi goli. Kama Boyeli kaonyesha hicho kitu, aendelee kuaminiwa na kutengeneza confidence ambayo itamfanya aweze kuisaidia timu, kwa sababu CAF Champions League huko ni pamoto. Prince Dube kukosa hajaanza msimu huu, msimu wa mwaka jana kakosa, msimu huu kakosa. Kwa hiyo ni muendelezo, sema anacheza vizuri.
Hebu tuangalie kiwango cha Yanga ambayo iko chini ya huyu kocha mpya Pedro Goncalves.
Leo unaona blaza, unaona draft leo Yanga kacheza, hakuna goli la kanuni.
Kivipi yani?
Leo kuna goli la offside, sijui kanuni ya mwaka 2011 watu wamechambua. Leo kuna deflection pale. Pasi zimewekwa chini, mpira unapigwa chini, mpira ndio unachezwa vile. Na ndio maana mimi mchome nakuja kuangalia hizi mechi. Yaani unafungwa, mpinzani unaridhika kwamba bana nimefungwa, tumezidiwa uwezo.
Kwa hiyo KMC wamelizika.
KMC wameridhika. Sasa umepigwa goli 4 unalalamika nini?
Kwani jana JKT walilalamika?
JKT unaona kabisa ni kila mmoja mchambuzi yani anashindwa kuchambua aanzie wapi. Blaza, nimeangalia mechi, wachambuzi wote hamna alizungumzia goli la Soa. Wameamka leo ndio wanalizungumzia, kila mchambuzi anapishana na mawazo yake. Wachambuzi wa Bongo hawajasoma wengi, hawajui kanuni zile. Umeelewa? Elimu ndogo. Wamekuja kuzungumzia leo ndio wamechambua chambua, jana hamna aliyeposti. Umeelewa? Lakini ukiona leo, umeelewa? Kila mchambuzi ukiingia kwenye peji yake kaichambua mechi, kwa sababu mechi iko wazi. Mpira mchezo wa hadharani, kama timu inacheza vizuri inaonekana, kama timu inacheza vibaya inaonekana.
Kwani hilo goli la Soa ni goli sio goli kwa msimamo wako wewe?
Kwa kanuni sasa ya mwaka gani?
Ah, hiyo unaifahamu wewe.
Wewe ufahamu hizo kanuni na wewe. Kanuni 2011, kuna kanuni inabisha, kuna kanuni inakubali. Sasa wewe utachagua na ukubali au unabisha.
Sawa,
Ukichagua inayobisha sio goli. Ukichagua inayokubali ni goli.
Mchomo, ukiangalia sasa Young Africans kipindi cha kwanza ni kama wana struggle kupata magoli sasa na wanafikika kwa urahisi. Ni Yanga wameshuka ubora kwenye eneo la katikati au ni vipi? Wanafika sana kirahisi hivi.
Unajua Yanga mfumo anaoanzisha huu mwalimu unakuja unakataa, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga amecheza bila namba 6. Umeelewa? Maxi ni winga tunamjua siku zote, lakini anaingia kati. Ukimwangalia Duke Abuya ni namba 8.
Kipindi cha kwanza cha kipindi cha kwanza?
Alikuwa yupo Duke Abuya.
Alikuwepo Duke Abuya ndio amesema pale kama namba 6, lakini Duke Abuya ni nature anacheza namba 8. Ndio maana unaona Yanga kama ilikuwa inalegalega, lakini baada ya kufanya sabu kuongeza uhai pale katikati, unaona timu imerudi, wamecheza vizuri, wamepata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani kocha tayari hii mechi imemuonyesha kwamba wewe timu yako ni ipi. Unajua ndio mechi yake ya kwanza kocha. Kwa hiyo mechi ya kwanza anapata ushindi wa goli 4. Inabidi tumpongeze. Sometimes unaweza kuona Yanga anacheza vibaya kipindi cha kwanza, kumbe ni plani tu ya mwalimu. Kaamua kupanga vile kwamba kipindi cha kwanza tucheze hivi, kipindi cha pili tubadilishe mfumo tukashinde. Unaangalia sisi Simba jana, kipindi cha kwanza tumecheza vibaya. Kwa sababu gani? Wale makocha ni wapya, wanahitaji kuangalia kwanza timu mpinzani, amsome mfumo wake and then abadilishe, afanye mipango.
Kwa hiyo huyu kocha wa Yanga wewe kuna kitu ametayari ameshakuonyesha.
Sasa goli 4 ndugu yangu, afu hamna goli hata la offside, hamna goli la malalamiko, hamna goli ambalo mchambuzi ukiangalia hata wewe leo umekuja kuniuliza umeonaje kiwango cha Andy Boyeli. Ina maana tunakuja kuzungumzia performance ya mchezaji. Sasa kocha tayari tumeshamsahau. Kwa sababu kocha kafanyaje? Katimiza majukumu yake. Yanga imecheza vizuri. Hii pressure hii Yanga hii inaopeleka kwenye goli la mpinzani. Mimi Yanga namuona nusu finali kama atacheza hivi.
Kwa kundi lile.
Hey, brother, Yanga anakuja kama nyuki hivi.
Ya, nusu finali yani ligi ya mabingwa.
Sasa huyo mpinzani unamzuiaje? Wanakuja watu 7 kushambulia. Watu 7 kushambulia. Unamkaba nani unamwacha nani?
Mfumo wa kocha mpya huyo.
Wanakuja watu 7 pale mbele. Watu 7, haya unamkaba nani? Ukimkaba Pacome mpira anao Max. Ukienda kwa Max anao Shabalala. Ukienda kwa Shabalala anao Andy Boyeli. Ukienda wewe anao Ekua, Ekua goli. Sasa unamkaba nani unamwacha nani? Mifumo. Na hii Yanga hii kwa mara ya kwanza tangu msimu umeanza leo ndo nimeona mashabiki wa Yanga wana furaha tangu msimu umeanza. Oh, leo wamefurahi sana. Mbona maiki inagoma? Unaelewa vizuri? Leo mashabiki wa Yanga ndo wamefurahi. Sijawahi kuona mashabiki wa Yanga wamefurahi kama leo. Ina maana leo wameanza kuiona Yanga wanaijua. Yanga ni ile mwendo wa ngapi ngapi, mwendo wa 3 3, mwendo wa 4 4 ukizubaa unapigwa 7. Ndio hiyo. Huwezi kushinda goli 7 kama huna uwezo wa kumfungua mpinzani. KMC licha ya kufungwa, lakini ni timu yenye safu bora ya ulinzi. Huwezi kumbeza KMC. Ana safu bora ya ulinzi. Sio tunaelewa na mwandishi?
Kwenye ligi yetu yani.
Kwenye ligi yetu ukitaja timu zenye safu bora ya ulinzi unataja KMC. Lakini unaangalia licha ya ubora alionao kapigwa chuma 4 nyumbani kwako, uwanja wako, kodi wamekulipa. Sio tunaelewana? Viti vyako, mataa yako, na umefungwa goli 4. Kwa kweli umezidiwa.
Umelitaja kundi la Yanga ambalo ligi ya mabingwa hapo umesema unamuona nusu finali kuna JS Kabylie, kuna Yanga mwenyewe, kuna FAR Rabat, lakini kuna National Al Ahly.
National Ahli sio yule watu walomzoea. Ahli mwaka huu amechukua, msimu uliopita amechukua bingwa Afrika.
Hajachukua.
Sasa wa kawaida huyo. Wa kawaida. Ahli hajacheza fainali. Sasa ni Ahli wa kutisha wewe. Mimi ninachokuhakikishia kitu kimoja ndugu yangu. Msimu Yanga makundi anatoboa.
Haya, twende.
Akishatoboa makundi, timu atakachokutana, kwa sababu grupu gumu ndo hili. Na ina maana hizi timu ndo zina uwezo wa kumzuia Yanga. Yale magrupu mengine yote hamna mwenye uwezo wa kumzuia. Kwa wakijichanganya tu akatoboa hapo, Yanga wanamuokota nusu finali.
Umemgusa Ahly, kuna FAR Rabat hapo.
Ah, sasa FAR Rabat si wachumba tu hao.
Mwanangu sikiliza nikwambie, timu ngumu pale ni Yanga peke yake.
Kuna JS Kabylie.
Kwenye lile kundi timu ngumu ni Yanga.
JS Kabylie hujawazungumzia.
Oa, nisikilize, Yanga yuko imara maeneo mengi sana. Ukizungumzia backline wako vizuri, washambuliaji wako vizuri, namba 6 combination inakuja inakataa, ikikubali Yanga imekamilika. Sasa unamsemaje? Kocha mechi ya kwanza ameonyesha kitu, anarudi kwenye uwanja wa mazoezi, wanafanya marekebisho. Mechi inayofuata sasa ni pale Benjamin Mkapa. No, chazo Benjamin Mkapa, Zanzibar. Zanzibar pale uwanja wa Yanga. Utaona kinachotokea. Yanga lazima aende nusu finali.
Jana umezungumzia goli la jana la kwenu, goli la Soa. Leo kuna goli la Andy Bob Boyeli.
La ipi? La ngapi sasa? Boyeli kafunga mbili.
Goli la kwanza.
Lile alifunga kwa mguu.
Kwa penati.
Sasa
Penati sio penati.
Ile si penalty clear kabisa. Ndugu yangu, refa kapiga filimbi penalty. Refa kwanza yeye kapiga filimbi ambaye amesomea hiyo kazi. Refa mwenye elimu zake kapiga filimbi, ile ni penalty.
Sawa.
Sijui tunaelewana waandishi. Kibendera kakausha. Kibendera kakausha. Sio assistant referee kakausha. Mimi Mchome Mapovu kwa kuwa ni shabiki wa Simba, penalty imetokea kwa Yanga niseme sio, namogopa dhambi. Ile penalty halali, Andy Bobo Boyeli alizuiliwa kwenye njia. Kachukua mali kampa mwili, beki kakubali, mpira umepita, anageuka beki kamng'ang'ania. Refa afanye nini? Wanataka refa atukanwe? Refa afukuzwe kwenye ligi? Afungiwe mizunguko mitano? Kisa tu kuwabeba KMC, haiwezekani. Refa ametimiza majukumu yake yaliyo sahihi, na huu ndio mpira mimi nataka kuona. Mpira wa haki. So inatokea goli hadi wachambuzi wa Azam TV wanarudi kwanza kugugo. So sawa. Goli jepesi watu wanachambua tu. Unanielewa? Hamna mchambuzi atakayesema ile sio penalty. Halali kabisa. Yanga anashinda kihalali. Na ndio maana mimi nakwambiaje? Yanga inabidi akipata ubingwa, paredi siku moja ni ndogo. Paredi hata siku 4 au 5 anashangilia, anapambana sana. Anaandaa timu kwenye uwanja wa mazoezi, hawaamini refa, hawategemei sio na nani wala nani, wenyewe wanategemea kwamba quality yetu ndio itaenda kutupa matokeo uwanjani.
Bwana, ngoja tumalizie. Nyinyi Simba bana mmecheza na JKT, hizi timu ziko ligi ya mabingwa pia. Simba na Yanga. Tunaona mwenendo jinsi unavyokwenda. Kundi la Simba kuna Petro, kuna wale wa Angola wale.
Petro de Luanda.
Alafu kuna Esperance de Tunis, lakini wako Simba wao na Stade de Malien.
Stade Malien, wapo.
Mnyama.
Kwa nataka nikwambie wanaofuzu. Nisikie nikwambie, unajua watu Petro de Luanda kama wanamchukulia oya oya hivi. Lakini ukiangalia uwekezaji wa Petro de Luanda, thamani ya mchezaji mmoja mmoja sokoni anaongoza kuliko Simba. Ukiangalia uwekezaji wa Esperance de Tunis wako vizuri. Kilichobaki ni uwanjani, lakini ukija kitakwimu, umeelewa? Hizi timu ziko vizuri. Sisi tunaelewa. Grupu la Simba ni watu wanaofanana fanana viwango ndo wako sehemu moja. Kwa hiyo kumpointi moja kwa moja anatoka nani huyo anabaki ni kukosea heshima mpira wa Afrika. Simba tuko vizuri. Haya, Petro de Luanda wana rekodi nzuri. Esperance ndo baba lao. Huyu hapo wa mwisho. Nani huyu? Stade Malien. Anaonekana ndo hivyo, lakini huyu hadi ameingia klabu bingwa sio mwepesi.
Kila mtu anamwazia akachukue pointi kwa.
Kwa hiyo grupu la Simba lolote linaweza likatokea.
Kuna zile timu sasa mbili zile za mwanzo ambazo unaona kwamba hizi kuna asilimia karibu 70.
Esperance na Petro de Luanda.
Kwa Simba umweke.
Kwani ngoja nikuulize swali. Simba tuna Pacome? Si hatuna Pacome?
Sema mna Mpanzu.
Kama unaamini timu yako haina Pacome, kuvuka group stage ni bahati nasibu. Kama huna Pacome. Ila kama unaye Pacome basi uhakika, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa matokeo wakati wowote. Leo hii eti watu wameanza kumlinganisha Pacome Zouzoua na kaka bwana mdogo kama Morris Abraham. Wewe angalia kiasi gani Simba tulivyo tuna uhaba wa wachezaji. Unamlinganisha Morris Abraham na Pacome Peodoh Zouzoua. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kama timu haina Pacome Tanzania, kufuzu ni bahati.